Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 3, anzia tu mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume mstari wa 3, mlango wa 3 kianzia mstari wa kwanza.
Mlango wa 3.
Maandiko yanasema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni
saa ya kusali, saa 9.
saa ya kusali, saa 9.
Na mtu mmoja alikuwa kiwete
Na mtu mmoja alikuwa kiwete
toka tumboni mwa mama, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku
toka tumboni mwa mamaye, alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akawaona
Mtu huyu akawaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka.
Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tazama sisi.
Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana, akasema, tutazame sisi.
Akawaangalia
Akawaangalia
akitaraji kupata kitu kwao.
akitaraji kupata kitu kwao.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sadaka, lakini nilicho nacho ndicho nitakupea.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala sadaka, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende.
Akamshika mkono wa kuume,
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa Petro na Yohana, unajua nataka mjifunze kitu moja ambacho na mimi najifunza. Bwana Yesu asifiwe. Petro na Yohana walipotoka nyumbani hawakuwa wanaenda kuponya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka uelewe lilo neno. Yaani Petro na Yohana hawakuwa wamejipanga kwenda kufanya nini? Kuponya mtu. Wao walikuwa wanaenda kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa alipoenda unakuta wao walikuwa wanaenda kuingia, na yule kiwete alikuwa amewekwa kwamba awe anaomba watu sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiria hii neno ya leo linathibitishwa, sababu leo hatukuwa tumejipanga kuombea mtoto kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa amejipanga kuombea mtoto kichwa? Halo. Je, tungemwacha tu aendelee kulia na sisi tuendelee kuhubiri? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii hatukuwa tumejipanga kwa hilo. Sasa huyu Petro na Yohana wao walikuwa wanaenda kuomba Mungu, na twende kanisani, twende tukaombe. Pale pale wakakutana na yule kiwete pale ili afanye nini? Aombe sadaka. Sasa unajua Petro akajiangalia kwa mfuko hana chochote. Akakumbuka kuna kitu Yesu alinipa. Bwana Yesu asifiwe. Alipojua kwamba kuna kitu Yesu alimpa, ndiye akamwambia, mimi sina fedha, lakini kile ambacho niko nacho. Sababu yule unajua alikuwa anatarajia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Yule mtu alikuwa amezoea kuomba pesa. Kwa hiyo hawa watu walipokuja, yeye alijua sasa hawa lazima nitapata kitu hapa. Kwa hiyo yeye tayari anatarajia pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaweza kuwa umekuja kanisani, kuna kitu ulikuwa unatarajia kando na kile ambacho unaenda kupokea leo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe kwa vile wewe ulikuwa umeshajua ni jambo fulani, lakini Mungu anajua unahitaji kitu fulani. Na ndio maana unaweza kuwa umechukua jukumu la kuomba na mistari zako za kuomba, lakini ukafika mahali Mungu akakuelekeza kitu kingine tofauti cha kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sababu hata mimi, nawaambia kama unanifuatilia vizuri na kuna jambo natakana ujue. Unajua mtumishi yeyote ukishampokea katika akili zako na uwe umeamini injili anayokuhubiria, yule mtumishi hata asipokuombea, Bwana Yesu asifiwe, ataonyeshwa maono yako na atakuombea hata bila yeye kujua alikuwa amepanga kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe umeamini huyu mtumishi na amewahi kuombea kitu fulani kikafanyika. Sasa hata akiwa kwa maombi yake ameomba tu maombi yake, lakini ataona maono yako. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa sababu injili yake unaipokea. Sasa mahali popote atakuwa, lazima maono. Akishaomba Mungu anamkumbusha kuna mtu wako mahali. Kuna mtu wako mahali. Kuna mtu wako mahali. Sasa itabidi tu akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa hawa hawakuwa wamepanga kwamba wataponya mtu. Hawakuwa wamepanga watakuta kiwete. Hawakuwa wanapanga watatuomba sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa usiwe na sadaka ya kuja kanisani, lakini kuna kitu zaidi ya hiyo sadaka ambacho kimekuleta kanisani. Labda unaweza kuwa huna sadaka ya kuja kanisani, lakini kuna jambo kubwa umebeba ambalo kanisa linahitaji hiyo jambo liwe kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu niambie, waliotoa sadaka kwa yule kiwete na aliyeponya kiwete, nani alifuatwa? Mbona wenye kutoa pesa hawakufuatwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi nataka uwe unajifunza neno kwa staili nyingine ili ukue kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walikuwa wameshazoea. Kuna kiwete pale. Hebu chukua hapo shilingi 100 hapo. Kuna kiwete pale tutampa. Wanatoka nyumbani kama amejipanga kuletea kiwete pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro na Yohana malengo yao ilikuwa ni kwenda kuomba, si kwenda kuponya mtu. Lakini walijikuta pale ikawalazimu, lazima kila walipewa na Yesu wapeane. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ambaye anapewa hakuwa anatarajia kile ambacho anapewa. Yeye alikuwa ametarajia kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sababu najua yeye ameshakuja pale na desturi, miaka nenda miaka rudi. Sababu inasemekana alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake. Sasa yeye alikuwa ameshazoea kupambana na hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa kuna jambo umeombea muda mrefu mpaka umezoea kupambana na hali yako. Halo. Yaani umeomba, umeomba, umeomba mpaka umesema imetosha. Sababu umeshazoea kupambana na hali yako. Sasa unaomba design nyingine sababu umeshazoea. Sababu yule alikuwa ameshazoea. Mtu akikwambia nitazame, alafu mkono uko mfukoni, kuna kile alikuwa anajua tu hapa labda 1000 inaanguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu alikuwa anajua Hii kawaida yangu ya kukaa hapa ni jambo fulani. Sasa hilo jambo ndio naenda kufanya nini? Kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuta kile ambacho Mungu ako nacho anataka atupe, lakini sisi tumeweka vitu zingine. Lakini ukikaa katika mkao wa kumtafuta Mungu, kile ambacho Mungu atakupa ni tofauti na kile ambacho unamuitisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Jumapili niliwafundisha kitu ya kwamba tuko na watoto. Kuna rika ya mtoto ukimpa shilingi 1000 na shilingi 10 ataacha 1000 achukue shilingi 10. Sababu anajua hii inanunua lollipop. Bwana Yesu asifiwe. Ajui 1000 iko na nyingi. Hello, si tunaelewana? Shilingi 10 na 1000 gani iko na lollipop nyingi? Lakini atachukua shilingi 10. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta na sisi kama wazazi, unakuta unaangalia tu mtoto, naona hii nguo yake imezeeka, hajakuitisha nguo, lakini unamnunulia nguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunaelewana? Sasa hapa kuna matarajio ya Mungu juu ya maisha yako ambayo wewe huyajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yale matarajio ya Mungu sisi tunakosa kukaa. Unajua, unaweza kuwa kuna jambo fulani kwamba wewe umesimamia msimamo huu ukimwamini Mungu, hiyo peke yake, haijalishi msimamo gani umechukua, lakini cha muhimu umemwamini nani? Mungu. Na ule msimamo umechukua umetanguliza Mungu mbele. Sasa ukifika pale mbele, Mungu ndio atakuweka kwa mpango wake, sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana huwa anawaambia saa ile umeomba, ukimalizia unaambia Mungu mapenzi yake yafanye nini? Sababu mapenzi yake ni mazuri juu ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu niambie, huyu tangu tumboni mwa mama yake alikuwa kiwete. Sasa hapa ameponywa. Ilibidi aingie kanisani akirukaruka. Bwana Yesu asifiwe. Kuona anatembea kama watu wengine. Alikuwa amezoea kubebwa na kuwekwa. Biblia inasema huwekwa, kumaanisha huyu ni mtu si ati anakuja mwenyewe. Kuna mtu amepoteza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yule bodaboda wa kumpeleka town kila siku amefanya nini? Amepoteza kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na ndio maana muujiza ukitendeka kunakuwa na vipingamizi vingi, sababu kuna mahali umeharibu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu muujiza umetendeka, kuna nini? Vipingamizi vingi, sababu kuna mahali umefanya nini? Umeharibu. Sasa huyu kiwete yeye anafurahia, lakini yule bodaboda wa kumpeleka town kila siku amekosa nini? Kama ni wewe hautaongea, kazi inaisha ghafla hivyo hivyo, na ulikuwa umeshapiga hiyo mwezi bajeti yako. Hata labda umeingia kwa chama ukijua huwa nambeba kila Jumapili. Sasa Jumapili ile nita chama fulani, Jumapili hii ingine chama fulani, Jumapili ile ingine chama fulani, halafu inakatika na ulishakula pesa ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Utafurahia? Utafurahia. Yaani wewe ndio utahuzunika kabisa. Yaani muujiza umetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza umetendeka. Kuna baadhi ya watu wamefurahia, lakini wewe umepoteza kazi. Sasa inabidi Sasa uanze kukasirika, lakini hawezi rudishiwa kiwete tena. Ameshapona na amepona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunaweza kuwa kuna jambo ambalo linafaa kutendeka ambalo Mungu amelijua. Sasa kwa maombi yako haukaribishi jambo la Mungu kuingia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima ulikaribishe. Tarajia chochote kupitia kwa Mungu. Mwambie tu Mungu kuna jambo hili na jambo hili na jambo hili na jambo hili. Mimi kama mwanadamu ningependa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nilienda mahali pengine. Sasa hata hiyo ombi nimeiomba tukiwa na dada. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi superpower si watu wa kujipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka Mungu mwenyewe asimame. Na kama Mungu mwenyewe akisimama, haijalishi watu watasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Mi dada alinipigia simu, niko na mtoto wa ndugu yangu huko hospitalini, alishikika usiku, niko naye hospitali. Nikaona hapana, wacha ninakuja town nitapitia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofika pale nikakuta alikuwa amewekewa maji ama nini? Maji. Nikakuta ametunukiwa maji na amewekewa kuna vitu fulani katika hospitalini vya sensa kwamba ukikata roho mashini ilie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile sensa ikawa ndio inaenda ikikata ikirudi, inaenda ikikata, yani alikuwa ni kama alikuwa anakata uhai akirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mimi nikafika pale nikaangalia, nikasema hapana, wacha tuombe Mungu. Na nilipoomba mimi huwa sana sana naambia Mungu mapenzi yangu na namwambia mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sababu nilimwambia Mungu, mimi kwa mawazo yangu ningependa huyu mwanadada apone, lakini sijui mapenzi ya. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yangu ningependa huyu mwanadada afanye nini? Apone. Lakini sijui mapenzi yako. Unajua lazima muhusishe Mungu. Na ndio maana Jumapili niliwaambia hata nikikuombea ufe, mimi sina tatizo. Halo. Sababu mwenye angekupona ndio nimemuomba. Sasa kama ameamua kukuchukua si vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na nikaambia Mungu kwa mapenzi yangu ni kwamba huyu mwanadada afanye nini? Apone. Ili aende atangaze ukuu wako. Na sijui mapenzi yako. Kwa mimi nimeomba, ninangojea mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka kazini masaa ya jioni jioni tukaja tena tukamkosa. Unajua sisi ni wanadamu jamani. Halo. Sasa unajua nilipomkosa, unajua wazo lilikuja la kwanza ni gani? Niliwaambia mimi nikihubiri na hubiri kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wewe unielewe. Sasa umeombea mtu asubuhi, ukija kumwangalia jioni unakuta kitanda hakina mtu. Utafikiria nini? Yule mtu alikuwa kwa oxygen. Yule mtu alikuwa amewekewa sensa ya maisha kwamba akikata mashini ifanye nini? Ilie. Alafu unakuja unakuta kitanda hakina mtu. Tulikuwa na Selemani. Sasa nikauliza mwanadada pale, yule mgonjwa alikuwa room fulani yako wapi? Nikamwambia alitolewa saa 7. Hata mimi nilishangaa. Sababu ile hali nilikuta, alafu huyu mtu saa 7 ameambiwa aende nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema ni sawa, nasema lakini Mungu wewe hakuna jambo linalokushinda. Sasa kwa vile umetenda ni sawa. Ikabidi tumfuate paka nyumbani, hata sisi tuhakikishe. Mimi ni Tomaso. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Najua Tomaso mimi nampenda. Nyinyi mkimchukia mimi nampenda. Alifanya tukajua vitu vingi.
Bwana Yesu asifiwe. Tukafika mpaka nyumbani. Nikamchukua dada fulani, nikamwambia twende mama kanisa, tukaenda. Tukamkuta mwanadada ndio huyu. Kabidi tumuhubirie. Si alikuwa na masikio ya kusikia. Tukamhubiria. Baada ya kumhubiria na tukamwambia, na wewe tunajua unasikia, tunaomba na wewe ujiombee. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotoka pale siku ya pili, ndio huyo akaenda bafuni akaoga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuliporudi siku ya tatu, anahudumia mtoto, anampa chakula. Sasa tumwambie nini Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi siangalii yule ambaye ametendewa muujiza. Mimi najua hapa kuna mapepo yameshindwa, na ndio maana namtolea Mungu shukrani. Halo. Mimi sipambani na mwanadamu, napambana na yale mapepo yanasababisha neno la Mungu linadharauliwa. Halo. Hata nikuombee upone, sitakufuatafuata jamani, mimi nilikuombea ukapona, mbona umepotea? Chenye ninafurahi ni kwamba yale mapepo yalikuwa yanakutatiza yameshindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ninapambana nayo. Sababu Mungu amejua nimefanya kwa kiwango changu, ili siku ya hukumu ijitokeze ile nilifanya. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sasa unakuta hawa walipokuwa kwamba wanaenda hekaluni hawakupanga wataponya mtu, lakini waliponya mtu. Na ndio maana niliwaambia kila wakati ni kuomba na kusoma neno ili uelewe neno, na ukishaelewa neno utafika mahali utafanya huduma hata hujatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Na ukiona unafanya huduma ambayo iko na vikwazo, kaza mwendo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kaza nini? Ujue wale ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli walikuwa hawana makao. Bwana Yesu asifiwe. Naona umeshangaa eh? Halo, mbona umeshangaa? Wale ambao wanamtumikia Mungu katika roho na kweli walikuwa hawana nini? Makao. Kwa sababu Mungu alikuwa amekasirika na akaamua kuharibu ulimwengu mzima. Na ndio maana akamtuma mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Halo. Na kwa vile hawa watu walikuwa hawana makao, na ndio maana Yesu akasema ninaenda kuwatengenezea makao ili mahali mimi niko na nyinyi muwepo. Yale makao nani ametengeneza? Kama Yesu hajatengeneza yalikuwa nini? Halo. Si tunaelewana? Halo. Sababu Yesu aliangalia hakuna makao. Na hata tukiangalia alipotoa mfano wa anaitwa nani? Mungu nikumbushe kwa jina la Yesu. Zakayo anaitwaje? Lazaro. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alipochukuliwa, alichukuliwa mpaka kifuani mwa Ibrahimu. Na yule tajiri akaenda pale pale Ibrahimu alikuwa. Halo. Lakini kulikuwa na tofauti kati ya Ibrahimu na huyu tajiri, kulikuwa na shimo kubwa katikati ambalo Ibrahimu hawezi akaruka huku na huyu tajiri hawezi akaruka huku, lakini wote walikuwa wapi? Kuzimu. Halo. Tunaelewana? Kwa hiyo walikuwa mahali pamoja, lakini kuna kitu kimegawanya.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu alipokuja akasema sasa anaenda kutengeneza makao ili hao wakwenda kuzimu waende kuzimu, na hao wakuenda wapi? Kwa uzima wa milele mahali Yesu ametengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Korani inasemaje? Kwamba kila mtu ataingia jehanamu alafu atatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kwa hivyo kwa nini anaingiaje jehanamu? Sababu duniani kulikuwa hakuna, Mungu alikuwa ameshakasirika, watu ni wabovu kila kona. Akasema sitashindana na mwanadamu, nitafutilia mwanadamu ba. Kwa hiyo sasa hakukuwa na makao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alisema ninaenda kuwatengenezea makao ili mahali mimi niko na nyinyi muwepo. Yesu hawezi kaa mahali Ibrahimu alikaa wakati ule, sababu yeye ametengeneza nini? Makao, kuwakusanya wale wazuri akae na wao katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa huyu Yesu na huyo huyo ndiye alipatia Petro na Yohana hiki ambacho kiwete amepewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa huna pesa. Unajua katika dunia, katika Injili, kila mtu amewekwa kwa sehemu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu lazima atoe pesa Injili iende mbele. Halo? Kuna mtu lazima akanyage ili Injili iende mbele. Halo? Kuna mtu lazima aombe ili Injili iende mbele. Kwa hao watu wote huwezi ukawaweka kwa kapu moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akiwa tu na pesa, kitu cha kwanza kufikiria ni kanisani, hata kama hatatoa. Halo? Hata kama hatatoa, lakini sehemu yake ni ya ili huyu mtu afanikiwe, anafaa kufata kile ambacho anawaza kwa moyo wake bila kuambiwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio ati lazima uambiwe na mtu, kile unawaza kwa moyo wako bila kuambiwa na mtu ndicho unafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza kuta unapata pesa ikipotea kwa sababu kuna mahali unafaa kushikilia haushikilii. Sasa unakuta uko na changamoto kubwa katika huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule wa kuombea tu kanisa, hata kama hujaombea kanisa utapewa maono ya kanisa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama yani wewe ulikuwa kwa shida zako wiki nzima, oh Mungu nisaidie kumefanyika, Mungu nisaidie kumefanyika, ukilala unaambiwa pale kanisani angalia. Kuna sasa unajua hujaombea kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe Mungu amekuweka, sehemu yako ni ya kuombea kanisa ili wewe ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sababu wewe hata ukiangalia kukuuliza kwani ulikuwa unaombea nini kanisa? Hata mimi nilikuwa na matatizo yangu. Sikuwa naombea hata kanisa. Lakini umepewa ujumbe wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta Mungu anakuweka mahali anataka wewe uwe. Ni sisi wanadamu tunatumia akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kutumia akili zetu zinatufanya mambo mengine yanachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tunatumia akili zetu. Na sasa tunatumia akili zetu, kunakuwa kwamba shetani naye anatuvamia na anatuangaza. Wewe unafikiria ni Mungu, kumbe ni shetani amekuvamia.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone baada ya huyu mtu kupona nini ilifanyika. Tusome 4, mlango wa 4, nataka turuke tu 13. Nataka ujue kuhubiri Injili si lazima uwe umesoma. Roho Mtakatifu ni mwalimu tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha muhimu ni wewe bora tu ujue kusoma chenye unaenda kuambia watu.
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana
na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu,
na kuwajua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua
wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Na wakimuona yule aliyeponywa
Na wakimuona yule aliyeponywa
akisimama pamoja nao,
akisimama pamoja nao,
hawakuwa na neno la kujibu.
hawakuwa na neno la kujibu.
Wakawaamuru kutoka
Wakawaamuru kutoka katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao wakisema, tuwafanyie nini watu hawa?
katika baraza, wakafanya shauri wao kwa wao, wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao
Maana ni dhahiri kwa watu wote wakaao Yerusalemu kwa ya kwamba
kwa ya kwamba ishara mashuhuri imefanywa nao,
ishara mashuhuri imefanywa nao,
wala hatuwezi kuikana.
Wala hatuwezi kuikana.
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
Lakini neno hili lisije likaenea katika watu,
na tuwatishe
na tuwatishe wasiseme
wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili.
tena na mtu awaye yote kwa jina hili. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja ngoja. Sijui tunaelewana, mnaelewa vile mimi naelewa ama mimi nimebaki peke yangu?
Kwa pamoja.
Tuko pamoja? Sasa unaona, baada ya Petro na Yohana kuponya, walikuja wakakamatwa, wakapelekwa kwa baraza. Walipopelekwa kwa baraza, wakaanza kuchunguza. Nasari walienda wapi? Hakuna. Second primary walienda wapi? Hakuna. Hey. Secondary walienda wapi? Hakuna. Yaani hao watu hawana elimu wala maarifa hawana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini muujiza huu mashuhuri umefanywa na wa Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine anasema mimi sijasoma, sasa nitahubiri vipi Injili? Hao walikuwa hawa, sikiza, unajua mtu kukuambia kwamba huna maarifa na huna elimu, sasa una nini? Unajua kuna maarifa, sisi wanadamu tunasema hii ni maarifa ya kuzaliwa. Kwa hata hao kwamba hawakuwa na maarifa ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba walikuwa hawana elimu, hawana maarifa, lakini walitambua jambo moja, walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa pamoja na Yesu, kile Yesu alikuwa akifanya hata wewe utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima ati usome vitabu nini nini mpaka, hakuna. Sababu najua dini wanajua lazima uende kusomea ndio uje uhubiri, si ndivyo? Lazima upelekwe shule, naitwa theology. Lazima upelekwe usome ndio uje uhubiri. Kwa hiyo hautahubiri kulingana na Roho Mtakatifu, utahubiri kulingana na theology ulisoma. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Ukiambiwa Jumapili ya kuhubiri kuhusu sadaka, Sasa unajua kuhubiri kuhusu sadaka vizuri sababu umesomea. Halo? Si tunaelewana? Sasa hao watu walikuwa hawana nini? Elimu, hawana maarifa, lakini muujiza mkubwa umefanywa na wao. Kwa hivyo vile unaomba, ukipata changamoto za watu, ukipata changamoto za vitina, ukipata changamoto za kukusumbua, jua ya kwamba huenda uko mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe si wa ulimwengu huu. Wewe ndio wewe umeenda kuandaliwa makao mahali. Sasa makao yako si ya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo tulikuwa tunapenda kuimba, mbinguni kuna makao mazuri sana. Halo. Yale makao tumeenda kufanya nini? Kutengenezewa. Sababu hayakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema naenda kuwaandalia makao ili mahali nipo na nyinyi muwepo, tuishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu angesema naenda kutengeneza makao kama kuna makao. Halo. Alijua hakuna makao. Sasa kwa vile nimekuja na nimeshawapa neno langu, wacha niende niwaandalie makao mahali watakaa. Bwana Yesu asifiwe. Hayo makao utayaona. Halo. Hayo makao je, utayaona? Unajua kuna vitu lazima ujiulize ukiwa na mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati tukae kama wa ulimwengu wanaenda kuchukua pesa ya mapaka, wanachukua pesa ya uganga, wanachukua pesa ya uchawi, alafu wanajigamba hapa duniani na miaka hii kidogo ya 70. Hawajui kuna umilele wa kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema heri maisha mafupi matamu. Wewe unajua maisha wewe? Kuna maisha baada ya kufa, miaka maelfu na maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia kuna milele, kuna miaka ya maelfu na maelfu. Hapa duniani ukiishi miaka mingi kwa sasa ni miaka 110. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliona mwingine alifikisha 150. Hello. Lakini na yeye hakuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. 150. Akitembea anatembea kama mtoto anajifunza kutembea. Hata kuongea hawezi ongea vizuri ukasikia maneno mpaka utege sikio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilimwambia Mungu na Mungu ni shahidi, siku ile nitafika mahali siwezi ongea, nitangaze injili, sioni kazi ya kufanya ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama nikila pilau leo jioni napeleka chooni, inanisaidiaje? Hello? Nikila nyama leo kesho asubuhi naamka nao naipeleka chooni, inanisaidiaje? Sieri nihubiri injili saa ya kukata roho, yale maneno niliongea watu wakisikia, wale ambao waliokoka, wale walibarikiwa, wale walikejeli, wajue ya kwamba kuna Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hawa walikuwa wamekataa, wakasema hawa watu hawana elimu, hawana maarifa, lakini huu muujiza mkubwa umefanywa na wao. Alafu akaongezea yule aliyeponywa hakuwaacha. Bwana Yesu asifiwe. Yule aliyeponywa hata wakikamata wakienda barazani, Petro ako huku, Yohana ako huku, haya yako katikati, bado ako na wao. Ni kama kuna mshtakiwa mwingine ambaye amekuja ambaye hajashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sababu huyu aliyoponywa, Biblia inasemaje? Alisimama na wao. Sisi tunaelewa mtu kusimama na wewe. Ama nieleze. Hiyo si tunajua. Ukisema fulani alisimama na mimi, kwani alisimama na wewe hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu amefanya kikakuonyesha kwamba huyu amesimama na mimi. Sasa hao walipokamatwa na huyu akajua hawa watu wamekamatwa kwa ajili yangu mimi, lazima niende na wao. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Kwa hivyo kuhubiri hakuna, sijui nitumie aje. Hakuna sababu ya kukataa kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mimi sijasoma, mimi sijafanya, hujasoma Kiingereza lakini Kiswahili unaongea. Si ndivyo? Kwa hiyo Kiswahili chenye unaongea, Mungu atakupeleka uende ufundishwe washairi. Sawa? Hiyo hiyo Kiswahili unaongea. Kama hujui kuongea Kiswahili, wewe ni Mtaita, atakupeleka huko ndani kwa Wataita. Kama wewe ni Mtaveta, atakupeleka huko ndani kwa Wataveta uhubiri. Kuna Biblia ya Kitaita, kuna Kitaveta, kuna Kiluya, kuna Kikuyu, kuna Biblia zimetoka. Huwezi sema sijasoma. Kwa hata kama hujui kusoma, hata Biblia ya Kiluya huwezi soma. Sababu si hujui kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wewe ujiandae ile lugha unaweza ukasoma ukaelewa, kuwa tayari kuhubiri na hiyo lugha. Mungu atakuletea wale ambao utawahubiria. Bwana Yesu asifiwe. Kwani pale Petro na Yohana alihubiri wapi? Aliponya kabla hajaanza kuhubiri. Sasa huyu aliyoponywa ndio alisababisha aanze kuhubiri. Alisema, mbona mnashangaa? Yule ambaye mlimkataa mkamsulubisha kwa uwezo, kwa jina lake huyu mtu amesimama. Kwa jina la ule ndio huyu mtu amesimama. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya haki inakataliwa. Injili ya haki inakataliwa. Sababu hapa kwa Biblia kuna mstari mingi sana. Lakini kuna vile unaweza ukahubiri ukajaza kanisa ukifikiria uko na watu, kumbe hauna mtu hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua heri tuwe watatu, lakini mbinguni tuna. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni tuna. Na ili udhibitishe, saa ile uko kwako nyumbani, mchawi akijaribu kukugusa ajue wewe ni moto wa kuotea mbali. Hata saa ile akijikuta ako hapa, akute tuko watu 15, 10, mimi nilikuwa nafikiria kanisa liko na watu 12. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Yaani kama wewe unaenda kufanya kibarua, kama utaruka kwa kitu mchana, mtu akidhania kwamba leo hautapata kibarua, atakuta saa hiyo hiyo ndio umekuja na shopping. Anashindwa. Huyu alikuwa anafikiria leo hatapata, mbona amebeba paper bag? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiroho chako Mungu anahusika. Wanaowaza mabaya, wanawaza mabaya, yanatokea mazuri. Wakifikiria unaenda kukufa pale, wanakuta na umerudi umeamka tena. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Sababu unajua kile kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho sisi hatujui, ni Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Ili uwe na maisha mazuri, jitoe kwa Mungu na Mungu ajue huyu amejitoa kwangu.
Shetani ataleta vizuizi vizuizi vya kukusukuma sukuma, lakini wacha moyo wako ujue umejitoa kwa Mungu, na Mungu akishaona umejitoa kwake, kuna mambo atakupitisha mpaka wewe useme kweli, hapa huwa nasikia tu kuna Mungu, mimi nimemuona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hii wiki nilikuwa pale Tanzania, kuna rafiki yangu pale tulikuwa tunafanya na yeye huduma, alinikumbusha kitu ni lazima iendelee.
Nikasema ni kweli, endelee.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu tulikuwa tumezoea kila wiki tunafunga siku tatu, tunaambia chakula kuanzia leo tutakuona Jumapili jioni. Bwana Yesu asifiwe. Maji nini nini, hakuna kuonja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Na kwa vile tulikuwa tunafunga na tunafungia mahali pamoja, tukatoka tunaenda sijui tulikuwa tunaenda kutengeneza spika ya kanisa. Tukapita kwa njia kama hii. Mtu akatoka ndani ya nyumba akakuja akasema, wewe mnakanyaga vitu zangu. Sasa tuko barabarani, na hiyo barabara si sisi kwa kwanza kupita, tumefuata watu wengine wako mbele, sisi tuko nyuma. Alafu huyu anatoka kwa nyumba anasema tumekanyaga vitu zake. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha ule moto ambao tulikuwa nao wakati ule ulikuwa unawaka sijui 100 meters radius. Unajua 100 meters radius, 100 meter ni kama kutoka hapa mpaka pale mahali naishi. Sawa? Sasa kuta 100, 100, 100, 100, 100. Kwa hiyo ile nyumba iko hapa kama iko na vituko, lazima mwenye anahudumia hizo vituko hatakuwa na amani. Halo. Yaani mimi nihubiri hapa, mganga awe hapa na afanikiwe tu vizuri, inaonekana injili yangu iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikae hivi mimi nahubiri Yesu anaweza, na mtu wa jirani yangu hapa ni mganga anaagua watu, injili yangu iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Ama mimi nahubiri, niko kanisani nahubiri, naambia watu Yesu anaweza, na mganga ameketi anasikiza hiyo injili, alafu akitoka hapo anaenda kuagua watu, injili yangu iko na shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mimi namtangazia na yeye anajua kuna kitu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Injili yangu iko na shida, lazima niulize Mungu kosa iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Mimi nikiwa mjirani ya mganga lazima atajipanga, labda aende afanyie uganga mbali mahali sauti yangu haitafika, ama 100 meters radius haitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ile swali itakuwa nauliza Mungu, nikiingia kwa maombi nimuone huyu ndio hii hapa, hii kazi ndiyo anafanya. Nauliza Mungu, bado anaendelea na hii kazi, na mimi naambia watu wasiende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukifika mahali kama uko kwa maombi, unafaa kukamata anga, useme kuanzia leo Mungu nisaidie, tawala hii anga, kitu chochote ambacho hakikutukuzi kisifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unakuta kuna vitu havimtukuzi Mungu, lakini vinafanikiwa kwa sababu hakuna mtu amelenga hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima Mungu wako ajulikane. Na Mungu wako kujulikana si uniambie uko na Mungu. Ni mchawi akuroge ukose kurogeka ndio ajue uko na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Je, unamjua naye kuroga? Wewe unamjua? Sasa nitakana huyo huyo ambaye humjui akuroge ukose kurogeka.
Ndio sasa huyo ajue una Mungu, aachane na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itatokea tu saa ile utajiachilia kwa Mungu na useme mapenzi yake yatendeke. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi ya Mungu yakitendeka ni rahisi sana. Hello. Mapenzi ya Mungu yakitendeka ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Unajua ingekuwa makanisa zingine vile mtoto alikuja akasema anaumwa, tungembeba tumpeleke nje tumwambie ngojea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa vile naye yaani kama alikuwa anaambatana na ile ile neno. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa tutahubirije mtu akilia? Akifika mahali aanze kuongeza nini volume. Bwana Yesu asifiwe. Unajua lazima tujue Mungu ambaye tuko naye ako na uwezo. Na ule uwezo unaingia kwa maombi ukitambua ya kwamba yule ninayemwambia ako na uwezo. Hili jambo ambalo nimeliona ni rahisi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mimi naamini wenye hawajakuja kanisani leo na ni wagonjwa nyumbani, kuna jambo imetendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua na ametangulia kule nyumbani. Na sasa unakuta shetani alikuwa amewaadaa ili wasije kupokea muujiza, lakini muujiza Mungu amewapelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakutana na muujiza kule. Na wewe mwenye umekanyaga hapa, amini Mungu kuanzia leo kuna kitu Mungu anaenda kutenda juu ya maisha yako. Nitakana ukasirike. Kama wewe unaumwaumwa kila saa, uliza Mungu, hivi ni wewe uliniumba niwe naumwa hivi ama kuna kitu kinafanyika ndio niumwe? Kitu cha kwanza upate jibu hilo kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapata hilo jibu litakuonyesha vile utaomba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hivyo kuhubiri injili si lazima uende na ma PhD. Hello? PhD ni mbovu sana, inapatia mtu kiburi. Badala uwe vile imemaanisha pale, sasa wewe unakuwa tofauti. Permanent head damage. Sababu wame damage, umesoma inaitwaje sayansi mpaka useme mtu alikuwa nyani. Mbona nyani zenyewe ziko wapi saa hii? Bwana Yesu asifiwe. Homo erectus, Homo habilis iko wapi? Tuione saa hii, tuiweke hapo, tujue inakaa siku ngapi ndio ije mwanadamu. Iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sababu unajua hiyo ni permanent head damage. Mpaka wanasayansi wanasema hakuna Mungu, kila kitu ni science. Halo? Kama mjui wanasayansi wanasema hakuna Mungu. Sasa ndio mtu aanzishe masomo ya hakuna Mungu. Huyu mtu analindwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka muamko mpya duniani ambao ukisimama hivi, kwanza itakana wewe kama ni mshirika wa Superpower, ukiingia kwa gari na mkae kiti kimoja na mchawi, uone kajasho kembamba kameanza kutoka, naanza kushindwa, kwani kuna shida gani? Jasho, fungua madirisha yote, we kuna upepo nje. Kuna nini? Fungua, kuna upepo nje, kuna shida gani? Uone amebadilisha, aenda akae kule, ujue hapa kuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Sisi tunaelewana? Sababu mimi naamini kama natangaza uzima wa milele, alafu kuna mwingine anatangaza uzima wa kuzimu, alafu tuko na yeye tu hivi na haoni shida, matangazo yangu yako na shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sisi tukaze nini? Mwendo. Ile hali unapitia iombee vile unaipitia. Unauma na kichwa, omba kulingana, waambia Mungu sikiza vile kichwa hapo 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 hapo, sikiza hapo. Yaani unamwambia vile niliwaambia, unaambia Mungu vile unasikia. Na kwa vile Mungu ako ndani yako, vile unasikia anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe Mungu sikiza hapo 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 hapo. Angalia hapo hapo. Hiyo ni nini Mungu, mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea hivyo utashtukia mtu anakufanyia vibaya hata hujui ni nani. Atakuja tu akuombe msamaha, dada nisamee, oh ndugu nisamee. Nikusamee kwa lipi? Hatujawahi kutana wala nini. Na nikwambia mtu akija kukueleza usikasirike, shukuru Mungu. Na akiomba msamaha msamehe. Sababu kile kimemtoa kule aje akuombe msamaha wewe hujui. Labda kuna ushuhuda fulani Mungu anamdhibitishia na anakudhibitishia wewe kwamba niko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anaweza thibitisha kwa njia zingine nyingi ambazo sisi wanadamu hatuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi watumishi tunakutana na ingine. Kuna mama fulani alikuwa anataka kufa, kaanza kusema, oh, mimi nilimuua fulani, mimi nilimuua fulani, mimi nilimuua fulani. Yule kwenda kumtembelea akasikia mume wake ni yeye aliua. Sasa amekuja kwako wewe mtumishi, utamwambiaje? Yaani mume wako umesikia mtu akisema kabisa ni yeye alimuua, utasemaje? Alafu wewe ni mtumishi, sasa amekuja mtumishi, nifanyeje? Sasa huyu mtu kwanza anapambania maisha yake, utamfanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Halo. Sasa wale walipoona anataja taja wakamhamisha wakampeleka Voi. Walifanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ili aende akufie mbali. Sasa kila saa anadungwa shindano ya kulala. Kila saa anadungwa shindano ya kulala. Akiamka tu wale watoto wanamchuna chuna, wewe mnaniumiza, mnaniumiza, wewe fulani unaniumiza, wewe umeniketia. So nashangaa wale watu wote anasema wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana watu wengine wakifa miguu iko huko nini, sababu anapambana na zile hali alikuwa nazo. Inabidi saa ile mnaenda kuchukua mtu wenu, mnagonga miguu ili muinyooke, mnavunja mfupa ili inyooke vizuri, akae kwa jeneza. Hakuna jeneza ya design, jeneza ni hiyo straight. Hakuna jeneza ya design. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mtu akifa, yale matendo yote alikuwa nayo ndio yalimuonyesha mahali unaenda ni kubaya. Sasa anasema jamani, niachie dakika mbili nitupwe hewa. Anaenda statue, mnamkuta kila kitu sasa ako vile yule. Kwa sababu sasa unataka kufa, unaona matendo yako yote na unaona mahali unaenda. Halo. Lakini wewe Ambao unamjua Mungu, saa yako ya kwenda wewe unaona tu raha. Ya unaenda tu, yaani unaenda tu ni kama pole pole, watu wakishtukia, kwani ameenda.
Tena kicheka.
Unamkuta mtu amekufa lakini unaona ni kama anacheka. Kwa sababu aliona mahali anaenda ni pazuri. Wewe ambao na mabaya yako, umeua watu, umefanyia watu vibaya, sasa unataka kufa, unaenda mahali unaona, unakuta vita, yani kenye kimekungojea tu uje uruke. Unajaribu kung'ang'ana usiende, lakini muda umefika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kuna wale wana nani hiyo wanataka kufa alafu wanaambia mapasta. Mama mwingine wa Kimorogo alikuwa SK ameokoka. Akasema, akarudi akamwambia bwanake, akamwambia mapasta waniombee, nagonga sifunguliwi. Kwa hivyo waniombee nifunguliwe.
Kwa hivyo kuna mahali unajua unaweza ukaamini neno ukakuta katika uchawi hauko, katika ujinga hauko, lakini kulingana na vile umeamini neno hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ukishafika, ndio maana nimewaambia ukifika saa ya kukata roho, macho yote ya kiroho yanakuwa imefunguka. Ndio maana mtu mwingine akifa, hata kama mtoto wake ako Ulaya atafika. Bwana Yesu asifiwe. Hamjaiona kitu kama hiyo? Hata mtoto wake akiwa Ulaya atafika. Lakini mtu mwingine akifa, unatafuta nauli ya kutoka hapa mpaka Voi unakosa. Yaani unatafuta hata ukope mpaka wanazika, hujafika hapa Voi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nataka wewe ambao umeokoka ukae mkao wa kumpenda Mungu, ukae mkao wa kumtafuta Mungu, ukae mkao wa utakatifu. Siku yako ikifika unaenda tu kama yule mtu analala. Wakija mkono wakiinua tu uko sawa, inajipanga yenyewe. Sio mpaka tuje tukuvunje miguu umeokoka. Mtumishi tufanyeje? Unajua amejikunja mguu. Leteni ile nyundo na jiwe. Gonga tu mguu na nyoka inawekwa kwa jeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza na Mungu wako. Tengeneza na Mungu wako. Changamoto ni lazima kama uko kwa haki. Changamoto ni lazima kama uko kwa haki. Kama hauko kwa haki, basi sijui Mungu atakuweka wapi. Mungu ndiye anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka wale watu watasimama hapa ulimwenguni watangaze neno bila kuweka ujanja ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu kuna mtu akishakuona uko na matatizo haya, sasa atakuwekea ujanja, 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 kitambo uje ujue ni mjanja, umeshapoteza, amekuharibia muda wa kuingia katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana napenda wewe ujisomee neno na uelewe vile utaelewa. Mahali hutaelewa, unaweza kuja hapa Mungu anielekeze kukuelewesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata usiponiambia, Mungu anaweza nitumia tu kukuelewesha, sababu nafsi yako inatafuta na Mungu amejua. Kwa hiyo Mungu ataniletea kitu cha kukuelewesha nacho. Naweza kuwa nimesoma Matendo ya Mitume, lakini katika moyo wako kuna jambo lilikuwa linakusumbua. Utakuta katika maongezi nimeongelea lile jambo ambalo linakusumbua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mwingine nilienda kwake nikamwambia, wewe unajua hivi, jua, unajua ukiingia tu Oh, wewe ni pastor, anakufananisha na mapasta wengine ambao walimharibia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata hawezi keti akwambie shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa we omba tu vile utaomba, na mimi huwa siombi ombi kama hilo. Maombi haikataliwi. Sasa maombi naomba nini? We, ukitaka kuniomba si lazima uniombe kitu. Sasa utaomba nini? Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nimekuja kukuomba nini? Sipaka useme nimekuja kuomba speaker, nimekuja kuomba Biblia, nimekuja kuomba mashini, nimekuja kuomba kiti. Sasa we omba tu, maombi haikataliwi. Nini naomba? Mpaka uniambie naomba omba hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule baada ya kuingia nikaona ile roho, mimi nikaanza tu story twangu. Wewe unajua kuko hivi, kuko hivi, kuko hivi, tukisoma Biblia hapa kuko hivi, hivi, angalia hata hili neno ilikuwa hivi na hivi na hivi. Mtumishi, ngoja, ngoja hapo, ngoja hapo. Kuna nini tena dada? Unajua ile kitu umesema niliota jana. Uliota jana. Hebu nieleze sasa vile uliota. Akaingia box. Lakini nani alisema, nani alinipa yale maneno? Ni Mungu mwenyewe. Ndio mimi hakuniambia ameota. Lakini katika stori zangu nikaingilia ndoto yake. Na nikajibu ndoto yake kabla hajanieleza. Saa ile ninamalizia ndiye akanieleza ile ndoto. Nikamwambia hiyo ndoto nimeshajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine nikampigia simu nikamwambia kuna maono Mungu amekupa. Je, unaweza kumbuka unipe? Kaniambia mimi hata mimi sijakuna, Mungu hajanipa maneno. Nikamwambia basi kaa tulia. Sasa kuna jambo hili na jambo hili na jambo hili na jambo hili. Mtumishi, mbona unasema ndoto yenyewe yote? Ngoja nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi niliwaambia ukiona nimekuja kwako nimekaa, kuna kitu kimenileta ambacho hata mimi sikijui. Lakini unasikia tu enda. Unaenda tu na unakaa. Labda Mungu atafanya mwenyewe polepole ama atanitumia mimi nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiniona nimekuja kuingia nimekaa, usiniulize maswali. Tutaongea ile tutaongea, muda ukifika naondoka. Labda nimekuja mimi nijifunze kitu kutoka kwako, ama nimekuja wewe ujifunze kitu kutoka kwangu. Sasa jibu ni Mungu ako nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usifikirie tu huwa naenda tu ati mimi ni wa kuzunguka. Hata saa zingine unakuta niko hapa lakini hata jirani hajui kama niko. Bwana Yesu asifiwe. Niko lakini hata jirani hajui kama niko. Sababu sijaambiwa niende mahali. Nikitoka niende shambani, nikitoka shambani narudi nyumbani. Lakini nikisikia nije kwako nitakuja kukaa na tuongee vile tutaongea. Kama nitapata picha sawa, kama sitapata picha naambia Mungu nimeshatimiza, nimefika kwa hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Hiyo unaweza kuta tu mimi ninaenda. Ni unakuta unaweza nipigia simu nione hili jambo lazima nifike. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka hata Eliza alinipigia simu, oh kuna hivi na hivi na hivi, nikamwambia hii ngoja nakuja hapo. Saa ya kuja mimi tukaongea na Eliza, tukishamaliza tukaomba na nikaombea wagonjwa. Kumbe kulikuwa na mtu hapo jirani, yani wako na mtu kwa nyumba ambaye anaumwa na tumbo. Baada ya maombi akapona, na hakuwa kwa mpango wangu wa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeye hakuwa ama alikuwa kwa mpango wangu wa maombi? Hakuwa kwa mpango wa maombi. Nimeenda kwa nyumba ya huyu, sikujua atakuwa na mgeni. Sasa mgeni ndiye anapona. Kwa hiyo mwenye alinipeleka kwa ile nyumba ni huyu mgeni, bila mimi kujua huyu ndiye amenipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona vile Mungu anafanya? Sababu mimi niliwaambia, hata mimi huduma yangu ukiniambia nikueleze, sina kitu cha kukueleza. Zingine nazikutana tu nazo hivi hivi na zinafanyika vile zitafanyika. Kwa hiyo siwezi nikakueleza huduma yangu ni hii. Sababu naambiwa Roho Mtakatifu atanifundisha. Sasa nikijua huduma yangu ni hii, anifundishe kesho kitu kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hivyo kuhubiri Injili si lazima usome. Kuhubiri Injili si lazima uende shule. Ni wewe ile lugha ambayo unaelewa, ambayo unaweza tumia kusoma neno la Mungu, soma na hiyo. Mungu atakuelekeza mahali utaenda kuhubiri. Kuna watu huko Kikuyuni huko ndani wanahubiri na Kikuyu na watu wanaokoka wanaona Roho Mtakatifu. Kuna watu huko Western wanahubiri na Kiluhya na watu wanaona Roho Mtakatifu. Kuna watu kule Taita wanahubiri na Kitaita na bado wanaona Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nilikuwa niwaambia kurasi Milo nikashindwa, kwani wamenunua Milo kanisani? Halo, unajua ukitoka ushago unashangaa. Unajua huko tunajua kuna Milo, mnaelewa Milo eh? Ile unachemsha maji, unakorogea. Inakuwa ni chai ya maziwa. Mnaelewa hiyo eh? Sasa mimi nilipoenda Vesu nikasikia kurasi Milo, nikafikiria he, watu wamechemsha maji. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua yule ameshazoea kuongea na kilugha, sasa unakuta anahubiri mambo mawili ya Kiswahili, mambo 20 ya Kitaita. Mambo mawili ya Kiswahili, mambo 20 ya Kitaita. Sasa unajua wewe ukiwa pale unachemsha tu kikaranga. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaelewana? Sasa unajua, kwa hiyo lazima wewe ujue yule Mungu unayemuomba ako na uwezo gani juu yako. Uanze kutafuta ule uwezo Mungu ako nao na ujue. Sio tuseme tu Mungu anaweza nini, tambua ule uweza. Sababu Petro alisema kile ambacho niko nacho ninakupa. Wewe una nini? Wewe una nini chenye unaweza patia mtu? Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho Mungu atatukuzwa mpaka watu waache kusema hii kitu hakuna mtu hivi hivi anaweza fanya hivi. Huyu amefanya kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Kwa hiyo nitakana wewe ufanye kitu tofauti. Ukienda mahali uambiwe omba, wewe utaomba usikie nilikuwa naumwa nimepona. Na hata kwa maombi yako haukuwa umeweka kwa akili kwamba kuna mtu anaumwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Na ndio nataka kila mtu akue kiroho. Ukishakuwa kiroho, kuna mambo utakutana nayo mpaka wewe mwenyewe uanze kujishangaa kama hiyo ni wewe umehusika ikafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kukaa nyumbani kwa mganga na ako na nyoka kule ndani, alafu ako tu sawa, tena kesho akukaribishe. Wokovu wako si sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu wako si sawa. Yaani mganga amenikaribisha kwake akiwa na nyoka na nikaingia nikaketi, alafu ile nyoka aendelee kuishi. Hello.
Atasahau kung'oa meno, atamng'ata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ama nafikiria ati wao ni wajanja sana. Wanang'oa nyoka mnini meno. Wanakudanganya hana sumu. Hello. Wanamng'oa nini? Meno. Wanajua vile wanang'oa nyoka wao. Wanajua vile wanang'oa meno. Lakini akishaendelea atasahau kung'oa nyoka meno. Atamng'ata yeye na sumu ya nyoka ni sumu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna vitu siamini na ninaamini Mungu ninayemtumikia. Ninajua haiwezi fanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi waganga wote nimeng'ang'ana kupambana na wao. Wale tumeulizana maswali. Kuna kitu moja wamenifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Wao wanaweka siri hata kama inawaua. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweka siri hata kama inawaua. Kama yule mwingine namuuliza, hii tunguri inafanyaje kazi? Sikwambii. We, hii tunguri uliambia inawekwaje? Sikwambii, sababu anajua nikishajua itabomoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na kwa vile alikuwa amekuja kwa maombi, mimi nikamwambia sasa ile kitu iko. Kama hiyo siri umekaa nayo, na wacha na mimi nikae na siri ya tuachie ati sasa umeitwa, kumbe unajua. Ndio maana niliwaambia mchawi akija umuombee, hata abebe zile tunguri akuletee. Zile tunguri si uchawi, mchawi ni yeye. Kama unataka kuchoma tunguri, choma mchawi kwanza. Hello. Na tena kuna mwingine anatembea kwa mitandao. Tena anajitangaza akijipiga kifua. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapambana na watumishi, anapambana na wanaotaja jina la Yesu. Na anasema ameshatajirisha watu kule kwa madini. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema Mungu wake hata kama hamjui anatenda. Nyinyi watumishi mtaomba sana. Hata tena natumia neno kutoka kwa Biblia. Eliya alisimama akasema yule atakayejibu kwa moto ndiyo Mungu wa kweli. Kwa hiyo na yeye anajigamba Mungu wake ambaye ni majini yake ndiyo inajibu kwa ukweli. Sasa wewe na huu wokovu wetu hii ya kuchovya chovya hii, huyu mtu utapambana naye? Halo. Kama mtu anaweza simama hivi, aweke fimbo hivi, watu watatu waninginie na yeye ashike hivi. Na mninginie kabisa kwa hiyo fimbo. Wewe ukiambiwa unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi huduma yetu hatufanyi huduma ya kipumbavu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya kipumbavu ni ipi? Musa ametumwa Misri, amewetupa fimbo chini imekuwa nyoka. Wao waganga nao wanatupa chini na kuwa nyoka. Kile waganga wangefanya, wangezuia hii fimbo ya Musa kuwa nyoka. Halo, tumeelewana? Musa anaitisha nzige na wao tena wanarudi wanaongezea nzige. Musa ameweka nzige, wao wangetoa nzige. Sasa wao wanaongezea. Sasa hiyo ni ujinga. Sasa mahali kama pale Mungu akikupeleka, halo, mahali kama pale Mungu akikupeleka wewe hautafanya chochote. Utamwambia kwanza, nimeona umetangaza, hebu nipe sample.
Alafu wewe ukae uangalie huku ndani unaambia Mungu, yaani huyu mtu ako na nguvu kukuliko. Bwana Yesu asifiwe. Hata ng'ang'ana, hata ng'ang'ana, ng'ang'ana, sema kwani wewe uko na nini? Naambia wewe fanya tu vile wewe unafanya. Wewe usio na wasiwasi. Ng'ang'ane, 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 unajua hapa yule Mungu ninayemtumikia niko naye. Kama wa kutulia, umsikilize Mungu, atakwambia ufanye nini. Usijipige kifua sasa, wewe unanichezea, mimi ni mtumishi wa Bwana. Vitu story nyingi, na wewe ni udongo, utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikifika mahali kama hapo, nione Mungu amenipa neema, hakuna kitu mganga anafanya. Narudi namuuliza Mungu, sasa hapa naona umezuia, na mimi nifanyeje? Anipe cha kufanya. Sababu kile Mungu atakupa ufanye, ukisimama tu hivi ukifanya, yule mganga anaacha uganga wake, anachoma na anasema huyo Mungu wako ndio namfuata kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Eliya alipoona wale wabali wamezuiliwa kufanya muujiza, Eliya alisimama akasema watu wote sasa wanikaribie. Halo, si alisema hivyo? Watu wote sasa wanikaribie. Sasa walipomkaribia sasa yule atajibu kwa moto, sababu ni Mungu alikuwa anajua huyu amezuia, na kila alisema yule atajibu kwa moto ndio Mungu wa kweli. Na huyu mganga ametumia huo mstari. Kwa hivyo yeye anaenda kwa madini, anaweka uchawi wake, madini inatoka, walokole wanaenda wanaomba, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaelewana? Kwa hivyo ukifika, mimi hata niombee mtu afufuke, sitaingia mochari sasa naenda kufufua. Huo ni upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza, sijui huyu amefufuka, sijui amefufukaje. Kama ningejua mbinu ile amefufuka nayo, hiyo ndio mbinu nitaenda. Na sijui kwa nini Mungu amemfufua. Halo, sijui kwa nini Mungu amemfufua. Tumeelewana? Kwa hiyo wewe ukiombea mtu apone, sio sasa uanze leteni wagonjwa hapa. Kama Petro angesema leteni wagonjwa, angepitia wapi? Mtu ambaye amezaliwa, wamefanya uchunguzi mpaka wakajua amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake akiwa kiwete na hawezi tembea, ni kubebwa awekwe hapo, aombe, akishaomba arudi kwake nyumbani, amrudishe nyumbani. Sasa hapa kama kuna mtumishi mmoja angepewa huo mstari afanye apate, aje. Dunia nzima ingetambua kwamba kuna kitu imefanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mimi chenye nang'ang'ana nacho ni wewe umjue Mungu wa kweli. Hiyo tu. Na ndio maana neno langu nikifundisha ni wewe umjue Mungu wa kweli. Tuking'ang'ana kumjua Mungu wa kweli, utafikia wakati utamuona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Utafikia wakati utamuona kwa macho. Sababu kuna mtu atafanya jambo ambalo hata likifanyika unasema hapa huwa nasikia tu Mungu yuko, lakini leo nimetambua. Bwana Yesu asifiwe. Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Na sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Bwana, tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, sifa.
Bwana, tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunapona Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Na tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Na tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakuomba Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli kutenda unatenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli tunakupenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Kweli kweli unatenda Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Sifa.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana.
Enda mbele za Bwana, hebu mwambie Mungu mambo ambayo yanakutatiza, ujue ya kwamba yeye ako na uwezo. Angalia, Petro alikuwa na uwezo wa kuamsha kiwete na kiwete akasimama, na walipomchunguza wakakuta hana maarifa, hana elimu, hana chochote, lakini wakatambua alikuwa pamoja na Yesu. Sasa ni wewe ambaye utajiweka mbele za Mungu ili kila mtu ajue ya kwamba wewe umeokoka katika jina la Yesu. Haleluya.